Tuombe pamoja usiku huu kabla hujalala. Anza kwa kukiri maneno haya. Sema: Baba, katika jina la Yesu, niko mbele zako, ninaomba unisamehe, unirehemu kila nilipokukosea kwa fahamu zangu na kwa kutokuelewa. Ninaomba rehema na huruma zako. Ninatubu mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Ninaomba unihurumie. Ninaomba unisamehe. Ninaomba ulinzi wako. Naomba neema yako. Ee Bwana Yesu, ninathabiti katika wewe. Ninaamini katika wewe. Wewe ndiye mlinzi wangu. Wewe ndiye msaada wangu. Wewe ndiye mtetezi wangu. Niko tayari kuzama kwenye upendo wako. Niko tayari kukaa ndani yako. Niongoze, nitunze, nisimamie. Ewe Shetani, ninakukataa usiku wa leo. Achia maisha yangu. Achia usiku wangu. Ninakiri kwamba Bwana Yesu ndiye mlinzi wangu. Ninakataa kulindwa na madhabahu za giza katika jina la Yesu. Amen. Tuanze sasa maombi. Asante Bwana Mungu kwa ajili ya ukiri ambao mtu huyu amekiri, na kushukuru kwa sababu umempa msukumo wa kuambatana nami katika maombi. Najua umemkusudia. Ni usiku ambao tunaenda kulala, hatujui nini kitakachoendelea, lakini neema yako Bwana inaweza kututangulia. Ninaomba mtangulie mtu huyu, mlinde, mwepushe na kila ndoto mbaya. Huenda anapitia vitisho vya ndoto mbaya, huenda anapitia mashambulizi ya kiroho. Mungu, ninakusihi kila ambaye atajiunganisha nami katika maombi kwa sauti hii ambayo inapenya masikioni mwake, ninaomba Bwana nguvu zako, najiambatanisha naye hapo hapo alipo. Mungu akusimamie, Mungu akutetee. Kila roho za giza, mashambulizi ya usiku na yapinga na kuyakataa. Naachilia wepesi wa usiku, naachilia anga lepesi la usiku liwe juu yako na familia yako katika jina la Yesu. Nguvu ya Mungu ishuke hapo ulipo, nguvu ya Mungu ishuke hapo ulipo. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu, unayetembea wakati huu, unayemfungua mtu huyu. Kila kazi za giza tunazipinga, tunaziharibu, tunazivunja na kusambaratisha. Magonjwa na udhaifu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Kila mashambulizi ya kila namna na yakemea, kila mashambulizi ya kila namna na yakemea, visasi, malipizi na mafatilizi, toka, toka. Nguvu za giza, uchawi na uganga, wakuu wa anga wanaofanya uchawi usiku, na wakemea na wapinga. Naweka damu Yesu kwenye nyumba yako, naweka damu Yesu kwenye vyumba vyote, na achilia damu Yesu katika kila eneo. Damu ya Yesu Kristo na inyunyiza mahali hapo, maana imeandikwa na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyiza inenao mema kuliko ile ya Habili. Kumbe damu ya Yesu inanena mema kuliko ya wanadamu wengine. Na achilia damu ya Yesu juu yako, yeye aliyekuwa mwanakondoo aliyekubali kuchinjwa ili amfanyie Mungu kafara la watu ili tuweze kukombolewa. Nami nakuombea kwa jina la Yesu, Mungu akufungue, Mungu akutetee. Na achilia nguvu ya Mungu, na achilia damu ya Yesu. Kila uchawi unaendelea usiku na ukemea, kila nguvu za giza, visasi, chochote kinachotumwa kama mtego, na amuru giza, nguvu za giza zishindwe kwa jina la Yesu. Na amuru giza hilo lishindwe kwa jina la Yesu. Kila giza lishindwe, toka na liamuru hilo giza likuachie, liachie maisha yako. Kila uzito toka, mashambulizi ya kukosa amani, roho ya mauti toka, pepo la mauti toka, roho ya mawazo toka, roho ya mashambulizi. Wengine kwenye kifua ni kama kuna kitu kinataka kitoke alafu kinarudi nyuma, na kemea, toka kwa jina la Yesu. Roho ya kuchoka, roho ya kuchoka, unaamka unachoka, unapoteza fahamu, toka, toka, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Usiku wako na ukomboa, na komboa usiku wako pamoja na familia yako, naiombea, naombea watu wa karibu yako, watu wa familia yako, watu ambao uko pamoja nao, na waombea, na achilia ulinzi kwako, kwa ndugu zako walio mbali nawe. Mungu awatunze, Mungu awatetee, Mungu akufungue, afungue wepesi, afungue maisha yako. Kila kilichokuwa kimefungwa kikafunguliwe, kila uzito wa kila namna na uondosha na ukemea, toka uzito, toka usiku wa leo. Mwachie mtu huyu, mwachie mtu huyu. Kama kuna mahali pana kusumbua, gusa mahali hapo, pokea uponyaji, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima. Mateso yayuke, kila changamoto iliyokuwa imekuvamia ishindwe, kila roho ya kuvamiwa toka, toka, toka. Kila ataki, kila namna naikemea, naisambaratisha usiku wa leo. Naachilia nguvu, malaika, Roho Mtakatifu washuke hapo wakuhudumie. Pokea uwepo, pokea njia ya kiroho, pokea wepesi wa kiroho, pokea uwepo wa Roho, uwepo wa Roho Mtakatifu ushuke hapo, ushuke hapo. Nguvu ya Mungu izunguke hapo, wingu la moto likuzunguke kila pande, wingu la moto liwe pamoja nawe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ile nguzo ya moto ikawe juu yako, ikakulinde na kutunza.
Naachilia wepesi wa mambo yako yote. Funguliwa, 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 funguliwa. Mashambulizi ya kila namna nimeyakemea. Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka nguvu za giza, toka kila vipango ya kishetani, na ikemea, ikuachie kwa jina la Yesu. Neema ya Bwana ikufunike, uwepo wa Mungu uwe pamoja nawe kwa jina kuu la Yesu Kristo, amen. Naitwa Pastor Godwin Ayubu Ndelwa, na hakika Mungu amekuhudumia na amekutendea mema. Karibu, unaweza karudia tena maombi haya yakakusaidia sana, na ukaona usiku wako umekuwa mzuri, ukaamka vizuri kama mtoto mchanga, maana utakuwa umelindwa na nguvu za Mungu. Ubarikiwe sana. YouTube channel andika Maombi ni Dawa, TikTok Maombi ni Dawa. Unatamani kuwa